Nakuuliza wewe swali.
Sababu nikikwambia kitu, mimi si tushaitwa Serena Hoteli, labda niwaambie tushaitwa Serena Hoteli. Tukakaa mezani kujua Simba yetu na kwendaje. Sio mbali, juzi hapa. Hao wote wananipiga mimi, wakina Mzaramo, wakina Kisugu, wakina KMZ Wanda, kina Pasi Milioni, wote tuliitwa. Bwana akasema nishaurini naendeshaje klabu yangu? Naona kelele zimekuwa nyingi, nakosea wapi? Lakini moja ya sababu alizungumzia yeye mwenyewe kwa kauli yake Salim Abdallah again, kasema tajiri atoi hela, kwa cha kufanya tuendelee kumsifia mitandaoni, tuendelee kumpamba kwenye magazeti, YouTube na kwenye mitandao ya kijamii ili kumbembeleza atoe hela.
Na maana tajiri naye tatizo.
Haya, wewe unaona hapo kuna kitu hapo?
Tajiri naye tatizo.
Sasa hiyo nakupa mimi hapa Dr. Mo mzee za Cuba. Sasa wewe kwa nayo hiyo. Sasa jiulize sasa, kama leo tunatakiwa tumbembeleze tajiri Mo Dewji ndio atoe hela. Tuna timu hapo. Yanga atapata ubingwa karibia unapokuambia atapata ubingwa mara miaka 10, wana maana. Kaka, hii exclusive nakupa. Maana yake tumbembeleze Mo Dewji atoe hela. Ni nzuri. Sasa hivi tuna klabu ina wanachama wengi kama Simba. Kuna haja kumbembeleza mwekezaji? Maana yake pia hata katiba yetu ya Simba inatuhukumu iruhusu wawekezaji wawili mpaka watatu ambao wanaweza kuwa na financial muscles kubwa, wakaja kuwekeza hela ndani ya klabu ya Simba, tukasajili vizuri, timu ikapata hela. Mo Dewji hatoi hela. Hivi shikieni kauli. Kama anatoa hela,